Pengine tuambie ugumu wa mchezo kwa sababu tumeona upinzani ulikuwa ni mkubwa.
Director wa Absa. Iko hivyo, lakini pia nilikuwa naomba nipate taarifa yoyote ile ambayo itahusiana na swala hili.
Mchezo huo unaweza kusema kwamba kuna ugumu, maana ni mchezo ambao wa kujitolea na kucheza bila kuumizana.
Nimeambiwa kuna watu special ambao ndio watakuwa wanapiga picha kwa utaratibu maalum, hivyo basi tu tunaenda kwa muda.
Ni mchezo ambao ni wa ridhaa. Kwa hiyo tunacheza kuweza kuenjoy na mashabiki wa enjoy, sisi wenyewe tuenjoy. Ndio mchezo huu yake.
Sawa, inakuwa ni tofauti sana kwa sababu wachezaji ambao hauchezi nao kwenye timu yako.
Muda si rafiki kama tulivyosema, lakini pia mimi nimeona kama tumechelewa, mechi imeenda haraka haraka, kwa sababu tukiangalia muda ni saa 12 na dakika 40 za jioni.
Pengine kwenye nafasi ambayo ulikuwa unacheza leo ilikuwa ni combination gani ambayo unaweza kuizungumzia sasa?
Hamna, tunacheza na watu ambao sio kwamba ni wageni.
Jamani, tunaomba twende fasta, kwa maana ya kwamba tumebakiza dakika 20, saa 1 kamili tutakuwa tunamaliza shughuli yetu.
Ni wenyeji wangu na wajua vizuri sana timu nyingine, timu ya taifa tunacheza nao. Kwa hiyo kwamba hajaniwa ugumu, tunajuana, tunazoeana, basi tunacheza bila wasiwasi.
Hivyo basi wale ambao watahusika na shughuli hii, nilikuwa naomba tupeane utaratibu fasta fasta,
Ni mara ngapi Alikiba anakualika kwenye tukio kama hili?
Hii ni mara ya pili nadhani.
muda si rafiki kama tulivyoelezana.
Ya pili.
Mara kwanza nilialikwa, ila bahati mbaya niliumia mguu, sikuweza kuhudhuria.
DJ Fighter, endelee mwanangu. Sasa tunaanza kama kawaida ngoma zetu zile.
Hii ni mara ya pili nimekuja.
Kwa msimu huu imekuwaje sasa mashindano haya kwa namna ambavyo umeyaona toka umeanza kuyafuatilia?
Mashindano mazuri na anahamasisha, ilikuwa ni mwisho wa ligi, kila mmoja anapumzika. Kwa hiyo mwenye nafasi anakuja kama hivi kuchangia mchango wake. Huu ni mchango mkubwa kuona kwa jamii na sisi wenyewe wachezaji, ni upendo kwetu.
Ngoja Fighter.
Sawa kaka, pia Mwamnyeto Foundation, na unatamani labda siku moja ije iwe kubwa kama hivi ambavyo imefikia kwa kina Samatta na Alikiba.
Twende
Kwa upande wako wewe sasa unaweza ukazungumziaje ama unaweza kuambia nini Sama Kiba hii kwa hii tamasha ambayo umeendelea kuanzisha?
Mimi kama hivi nasoma na mimi naangalia lakini nifanye vipi mpaka na mimi kwangu iweze kuwa kubwa, na bado ushauri kutoka kwao, na mimi nadhani yangu pia itakuwa kubwa zaidi.
Okay, Fighter.
Bakari Mwamnyeto, labda unamzungumziaje Mario? Amescore hii leo.
Awe.
Ndio maana kwa mchezo ambao ni wa furaha.
Basi kama nilivyosema, mbele yetu na maelekezo ambayo tumepewa ama aliko ambao nimepewa siku ya leo, kipindi hicho Fighter,
Kuskori kwa mchezaji katuliza kafunga, ni wajibu wake, kazi yake ni kufunga, kafunga.
Tulishuhudia pengine labda wakati alipokuwa akija Alikiba, tulipokuwa tukishuhudia ulimwekea tu kama mkono hivi, alafu pengine ukamwambia bro, yani kama ukampa skati fulani, pengine labda ni kitu gani hasa uliminya pale mbele au
simu yetu si inafanya kazi au uko nje ya maelekezo? Dracula, twende kwanza, alafu tutatangaza kile ambacho kinaendelea soon, kwa maana ya watu maalum waliopiga picha.
Hamna, hii kaida ya mpira tu ni pale. Hata yeye anaweza kuniminya pia. Lakini mimi ndo kazi yangu, yeye kazi yake sio na mimi hapa. Yeye kazi yake ni muziki, mimi kazi yangu ni mpira. Kwa hiyo najua nifanye nini nichukue ni mpira.
pengine labda baada sasa ya hamasa hii, pengine labda Watanzania watarajie nini hasa kwa upande wako tunaporejea katika ligi kuu?
Atarajia makubwa zaidi, atarajia makubwa zaidi. Timu sasa mapumziko mpaka turudi itakuwa kila kitu kitakuwa vizuri zaidi.
Pengine labda tutarajie Mwamnyeto Foundation kufanya hivi kabla ya msimu kuanza.
Yes. Natarajia kufanya hivi kama msimu kuanza tutafanya hivyo Morogoro na Tanga.
Haya,
Shukrani sana.
Asante.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki unawaambiaje?
thank you master.
Mashabiki wapi hawa?
Kutokana na muda si rafiki, nilikuwa naomba
Mashabiki wako na mashabiki wa Yanga Afrika.
Mashabiki naambia kwamba nawapenda, na mimi naomba na support kwa wingi katika tamasha langu na kufanya Morogoro na Tanga, waje kwa wingi, wajitokeze kwa wingi basi.
watu ambao mtakaowasilisha ama taasisi mtakazozitaja, nilikuwa naomba zisogee hapa mbele, kwa maana ya kwamba tunaelekea ukingoni mwa shughuli yetu.
Bakari,
Hao ni Yanga pia nawapenda na nawaambia wana support.
Uongozi kutoka Absa, uongozi kutoka TICTA, hapa tutawakilisha watu watatu, na kama kutakuwa kuna uwezekano, nilikuwa naomba waje watu watatu watatu, lakini pia mbali na hivyo, nilikuwa naomba uongozi wa Azam Complex
Bakari, neno lolote lile kwa mwalimu wako. Naamini mtu ambaye unakaa naye muda mrefu, kuna kitu chochote ambacho unakitoa kutoka kwake. Kipi ambacho utaendelea kujivunia kutoka kwa kocha Nabi na kipi ambacho utaendelea kukienzi kutoka kwake kocha Nabi?
Ni kwamba kocha Nabi ni baba yetu, ni mtu mzima, baba yetu.
Azam Football Club wasogee hapa ili kwenda vizuri kabisa. Uongozi wa wodi, uongozi wa Kibiti na madaktari, bila kumsahau Mr.
Sisi ni wanawe, katulea vizuri, tumeishi naye vizuri. Sisi kama wachezaji tunamtakia kila la heri kwa anapokwenda.
Ni kipi ambacho utaendelea kukikumbuka siku hadi siku kutoka kwake?
Alfred naye asogee hapa ili tuweze kufanya lile zoezi letu la zawadi.
Ucheshi wake tu basi, ni mcheshi ambaye sio mtu ambaye kununa. Hata kama akinuna hapo baadaye inakuwa kashamaliza tayari.
Alafu baada ya hapo tutakuwa tunaambiana.
Shukrani kapteni.